ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. أيها الأحباب، أمة الإسلام, mwanadamu amesifiwa na Mola wake ndani ya Qur'an kwa sifa mbalimbali. Allah amemweleza mwanadamu kiukamilifu ndani ya Qur'an, tabia yake, khulqa yake, namna alivyo, na akapiga mifano ndani ya Qur'an tupate kuyaona ya huyu mwanadamu alimuumba. Halafu mwanadamu akaambiwa, hawa ndio waliokuwa ni wenzako, walikuja katika ulimwengu huu na wakapita, walikuwa hivi. Na hii ndiyo tabia ya mwanadamu mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani akatuambia, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, mwanadamu ni mwingi wa mjadala, mzito kiumbe. Allah antutajia hawa wenzetu ambao tunaoishi katika majumba ni watu ambao tabia zao naqisatu aqlin wa dinin, ni wapungufu wa akili na dini, ama sio? Ndiyo. Hawa wenzetu wansifiwa ndani ya Qur'ani na Mtume akatuambia, innal mar'ata khuliqat min dhila' wa inna a'waja ma fi dhila'i a'la in dhahabta tuqimaha kasartaha wa in tarakta lam yazal a'waj. Mwanamke ameumbwa kwa ubavu uliopeta, ukitaka kuuvunda kwa nguvu ukitaka kuunyosha utauvunda. Nenda nawe pole pole, rifqan bil qawarir, rifqan bil qawarir, zioneni huruma tupa, mutazivunda, halafu itakuwaje? Ndipo tukaletewa mauidha, ndipo zikaja aya ndani ya Qur'an za watu kukumbushana na kukumbushwa. Haikuletwa mitume kwetu sisi ila ipate kutukumbusha. Hawakuletwa maduat na maulama na warathatul anbiya illa kwa lengo alalisema Allah, fadhakkir in nafa'at adh-dhikra sayadhakkaru man yakhsha. Na aya nyingine kuonyesha huyu mwanadamu ana umbile la udhaifu, ataka kukumbushwa, ataka kuzundushwa, ataka kupewa mauidha, lengo aingie katika mstari wa kwamba awe ni mtu mustaqim, awe ni mtu ambaye atakayekuwa katika taa. Wa illa, ikiwa si hivyo atapata tabu, na taban atataka kuishi katika ulimwengu huu kwa furaha na saada Na uzuri. Yote haya hataweza kuyapata ikiwa hakupata kukumbushwa, akanyoka akaingia katika mstari wa taa. Ayuha alahbab, ndio tukaletewa mauidha, tukawekewa wiki mara moja ambao ni fardhi kama leo, siku ya leo ya Aljumaa, watu kupawa mauidha, watu wakawa wazundushwa, watu wakawa wafahamishwa, waijue dini yao na namna ya kujiweka katika taa na istiqama. Hivi ndivyo ilivyo, na ndio ukaone ya kwamba hakuna ambaye atakayesimama namna atakapokuwa na upeo wa ilmu alionayo akakumbusha watu, akaja na jambo jipya, si lile ambalo liliyoko ndani ya Qur'an au lililolinganiwa na mitume na mpaka Mtume Muhammad na masahaba. Hakuna namna atakavyozungumza, tayari atanukulu katika Qur'an, tayari atanukulu katika ahadith, tayari atakuwa ni mwenye kunukulu katika mahali mbalimbali. Ayuha alahibba, twaingia katika mwaka wa hijiria ambao ni mpya. Muhasabatu nafs, kujihisabu nafsi, mwanadamu akajiangalia ya kwamba yuko katika hali gani, ni jambo ambalo halifanywi mwaka mpaka mwaka, bali wiki mpaka wiki, bali kila katika dakika na sekunde. Kaa hujihisabu, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, kaa upate kujihisabu. Kwa nini kila dakika na sekundi? Naam, kwa sababu wakati wote ujitayarishe na mauti ambayo hayaagi. Hakuna ambaye anayejua siri yake itakufika, yatakufika lini. Ndipo ya kwamba hii jambo la muhasabatu nafs, yani ni jambo ambalo kila mmoja wetu akaye ajiangalia, ajiangalie kasoro yake, ajirekebishe, asishughulike na aibu ya mwenzake hali ya kuwa taksiri anayo yeye. Wakafa bilmar'i nubulan an yaudda maaibahu, yatosha mwanadamu awe ni mtu ambaye mwenye busara, akawa yeye siku zote aiangalia aibu yake. Ayuha alahbab, ayuha alahibba, naanza maneno katika khutba yangu hii ya leo ya thamaratu at-ta'a wa atharu al-istiqama ala al-afrad wash-shu'ub. Thamaratu at-ta'a, matunda ambayo yanayopatikana na kujitokeza kwa sababu ya mja kuingia katika taa ya Mola wake. Wa atharu al-istiqama, na athari ya mja kudumu katika taa. Mambo gani ambayo atayapata yanayopatikana, yatakayopatikana katika athari hizi? Ala alfardi washu'ub, kwa kila mmoja wetu na kwa kwetu sote. Jambo la taa ni amri Allah antuamrisha. Jambo la istiqama Allah subhanahu wa ta'ala antuamrisha, akamwambia mtume wake fastaqim kama umirta, mpaka tukaambiwa huyu mustaqim aliyonyoka na kudumu katika taa, wa abada rabbahu hatta atahu alyaqin, akhira yake na maisha yake ya barzakh yuwayaona katika pale ambapo anapokuwa yuondoka. Tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Hii ndiyo athari ya mwisho ambayo anaiona mja ambaye alokuwa muta'in li rabbihi mustaqiman lidinihi, alokuwa ni mja ambaye mwenye kusimama katika taa ya Mola wake na kudumu katika taa. Al-Imam Ibn al-Jawzi katika kitabu chake Saidul Khatir asema maneno haya, ayuha al-ahbab, tuyasikilizeni kwa mazingatio, kwa sababu mwanadamu anapoata mauidha kutoyasikia na kutoyazingatia anaingia katika mahali pabaya. Asema man taammala awaqib almaasi raaha qabihatan walaqad tafakkartu fi aqwamin a'rifuhum yuqirruna bizina wa ghayrihi faara min ta'athurihim fi dunya ma la yaqifu 'inda haddin وكأنهم قد ألبسوا ظلمة فالقلوب تنفر عنهم Fa in ittasaa lahum shay'un fa aktharuhu min mali lghairi wa in dhaqa bihim amrun akhadhu yatasakhatuna ala alqadar hadha waqad shughilu bihadhihi alawsakh an dhikri alakhirah. Ayuha alahibba, wanadamu yataka saa zote akumbuke akhirah, akumbuke kuna kufa, akumbuke awamiri za Allah, aingie katika kudumu katika taa. Athari yake ataiona akiwa bado yuko katika ulimwengu. Hali yake itakuwa yambadilikia, hatojali mitihani aona chochote kitakachokuwa champata, atakuwa ni mwenye kusubiri. Al-Imam Ibn al-Jauzi katika kitabu chake Saidul Khatir akasema, yoyote atakayekuwa ni mwenye kutaamali na kuzingatia mwisho wa maasiya, raaha qabiha, ataona hakuna jambo baya kama maasiya. Asema mimi nimekaa nikatafakar juu ya watu ambao nawajua wachafu, wazinzi, nikawaona namna dunia wanavyoipapia katika kiasi kikubwa, kana kwamba wao wamefinikwa na giza kabisa, nyeo zao ziko mbali na Mola wao. Fa in ittasaa lahum shay'un fa aktharuhu min mali lghairi, na lau watakuwa ni wenye kumiliki chochote katika ulimwengu, basi sehemu kubwa ya mali ile ni ya kunyang'anya, ni ya kuiba. Tena watu namna hii walopapia ulimwengu, in dhaqa bihim amrun, wanapofikwa na shida za ulimwengu, akhadhu yatasakhatuna ala alqadar, utawaona waanza kuikasirikia qadar. Balaa gani? Shida gani? Jambo gani hili? Waanza kukasirika na qadari ya Allah. Biha waqad shughilu bihadhihi alawsakh an dhikri alakhirah, hali ya kuwa hawa wameshughulishwa na kukusanya kila aina ya uchafu kwenye nafsi yao na kukumbuka kwa ajili ya akhirah. Hivi ndivyo al-Imam Ibn al-Jauzi alivyomkumbuka mwanadamu, alivyomtaja mwanadamu, akafikiria, akianza kusema man taammala awaqib al-maasi raaha qabihatan, yoyote yule ambaye atakayezingatia na kukaa kufikiria mwisho wa maasi ataona ya kwamba ni jambo baya. Kisha akageuka Ibn al-Jauzi akasema ya kwamba thumma akastu fatafakkartu fi aqwamin sabaru ala alhawa, kisha nikaja nikageuka nikakaa nikafikiria watu ambao sabaru ala alhawa, walikaa katika ulimwengu huu wakashinda, wakayashinda matamanio ya nafsi, wankaa yale matamanio ya nafsi wakayashinda, kwa sababu siku zote matamanio ya nafsi ndiyo yanayoleta balaa. Mwanadamu ikiwa hawezi kuicontrol nafsi yake akaipima katika vipimo vya taa, ndipo pale saa zote aingia katika shimo la nini? La maangamivu. Wakaambiwa mitume, tukaambiwa sisi, fala tattabi'u alhawa, msifuateni matamanio ya nafsi. Na ndiyo mshairi wa Kiarabu akasema, wan-nafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi ar-radha wa in taftimhu yanfatim fasrif hawaha wa hadhir an tuwalliyahu innal hawa ma tawalla yasim au yusim. Ayuha al-ahbab, ayuha al-fudala, thamaratu at-ta'a wa atharu al-istiqama. Thamaratu at-ta'a, matunda ambayo yanayopatikana kwetu sisi tutakapokuwa tumejifungamanisha katika taa ya Mola wetu. Wa atharu al-istiqama, na athari za kudumu katika taa ni zipi? Haya ndio tutakaoyaona. Akasema wataraku ma la yahillu, watu hawa wema wakaacha mambo yote ambayo si halali yao kufanya. Tena faminhum, ukawaona miongoni mwao man qad aina'at lahu thamaratu dunya, kuna wengine ukawaona matunda ya ulimwengu yashawaivia, wana nafasi kabisa, min qutin mustaladhin wa aishin ladhidh, wako katika taa, wanzishinda nafsi zao, wana maisha mazuri, wala vizuri. Fa in dhaqa amrun, hawa Wakidhikika na ulimwengu, wasaahu sabr, kinachowasubirisha na kuwakinaisha ni subra kwa sababu ya imani zao. Watayabahu ridha, na kuridhika na mtihani wa Allah ndio likawa jambo zuri kwao. Sasa Ibn al-Jauzi asema katika mifano hii miwili nilolikaa nikayafikiria, nilipata faida moja. Faida gani al-Imam Ibn al-Jauzi alifaidika? Asema katika Saidul Khatir, fafahimtu bilhal maana qawlihi ta'ala innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Allahu akbar. Ndani ya mifano hii miwili ambayo al-Imam Ibn al-Jauzi ambayo alieleza, asema nimefahamu mimi kutokamana na mifano hii niliyozingatia maana ya neno lake Allah. Kwa nini akasema ndani ya Qur'an innahu man yattaqi, hakika yoyote atakayemcha Allah, wayasbir, na akawa ni mwenye kusubiri, akamcha Allah akaingia katika taa, akamcha Allah akadumu katika taa, wayasbir, akasubiri na kuishinda nafsi yake na matamanio, akasubiri katika taa ya Allah, akasubiri katika mitihani ya Allah, fa inna Allah la yudhi'u ajra almuhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala hayapotezi, hajifanyi kwamba hakuona, hayatupili mbali ajra almuhsinin, malipo yenye kufanya wema. Hawa ambao waliofanya haya, huyu mfano wa pili ni katika wale watu ambao la yudhi'u ajra almuhsinin, Allah hatokuwa kabisa ni mwenye kuyapoteza malipo ya watu wema. Waliofanya wema watalipwa na watu wema. Huu ndiyo mfano mzuri. Ayuha alahibba, kwa nini? Kwa sababu ya kwamba sisi wanadamu yataka tukumbushane ya kwamba lolote ambalo mimi na wewe twalifanya tulifanye kwa kwamba ni ibada kwa ajili ya Allah. Sisi hatukuumbwa kwa jambo jingine ila kwa jambo gani? Ni ibada. Na ndio kaone ya kwamba sisi twaitwa kwamba ni Waislamu, tumesalim amri moja kwa moja kwako yeye. Muislamu hayuko juu moja ndani ya Uislamu, guu moja ndani ya demokrasia. Muislamu wala tamutunna illa wa antum muslimun. Muislamu hayumo nduu moja akawa ndani ya Uislamu, guu la pili akawa kwenye secularism. Hapana, Muislamu hawi guu moja katika Uislamu, guu moja kwenye socialism. La, yuwatupa yote yale, yuwabaki kwamba yeye ni Muislamu. Huwa sammakumul muslimin, yeye ndiyo aliyowaita jina la Waislamu, na Muislamu yenye kunyenyekea amri. Tukiwa kweli ni Waislamu wa kisawasawa, basi hapana shaka thamaratu taa wa atharu listiqama ni mambo ambayo tutakayoyapata na kuyashuhudilia hapa katika ulimwengu. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, yoyote yule ambaye atakayefanya mema, awe ni mume awe ni mke, sharti ni nini? Wa huwa mu'minun, awe ni mu'min. Allah yuwatoa ahadi. Twataka kuishi vizuri sisi, maisha yawe mazuri kwetu sisi, tusahau global crisis, tusahau maradhi, tusahau na mengineo. Falanuhyi wa huwa mu'min, hali ya kuwa yeye ni mu'min. Mu'min anapoishi katika ulimwengu ndiye mfano huu ambao Ibn al-Jauzi katika Saidul Khatir alipiga, in dhaqa bihim amrun, akifikwa na jambo, wasaahu sabru, hukundukwa na subra. Subra ndio humsaidia akawa hajali wala hashtukwi. Leo jamani, subra intusaidia kupambana na maradhi ya korona, wa nahnu mu'minun. Subra yetu ilikuwa wapi mpaka baadhi ya watu wakatoka katika mipaka ya dini kwa kutamka maneno ambayo ni mabaya? Mu'min ni huyu ambao jamani Ibn al-Qayyim Ibn al-Jawzi alomzungumzia katika Saidul Khatir. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah atuambia katika kitabu chake cha Majmu' al-Fatawa, asema al-abdu Innama khuliqa liibadati rabbih. Al-abd, huyu mja, innama khuliqa liibadati rabbih, ameumbwa kwa sababu na malengo ya kumwabudu Mola wake. Fasalahuhu, kutengenea kwake, wa falahuhu, na kufaulu kwake, wa kamaluhu, na kukamilika kwake, wa ladhatuhu, na ladha yake, wa farhuhu wa sururuhu, na furaha yake. Iko katika jambo gani huyo mja? Fi an ya'buda rabbahu, iko katika kumwabudu Mola wake, wayaniba ilaihi, na kurejea kwake. Haya ni maneno ambayo ayuha alahbab tuyazingatieni, aliyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Mwanadamu ameumbwa kwa lengo la kumwabudu Mola wake peke yake. Akifaulu, akitengekewa, akiwa katika furaha, yote hayo amewekewa lengo lake ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana ya kwamba mwanadamu hana mengine zaidi ya kumwabudu Mola wake subhanahu wa ta'ala. Na pale mja atakapokuwa yeye ni mwenye kumwelekea Mola wake kisawasawa, awe yeye peke yake, awe sote sisi, basi athari ya istiqama, athari ya taa ya kwake ya kumtii Mola wake itaonekana na itapatikana kama ambavyo ilivyopatikana kwa waliopita, kama ambavyo Allah alivyotoa ahadi ndani ya Qur'an, kwenye nusus za Qur'an na mafundisho ya Mtume ya kwamba athar na thamarat na barakat zitapatikana kwetu sisi tutakapokuwa katika taa, tutakapokuwa katika istiqama. Ayuha al-ahibba, ayuha al-fudala, ufunguzi wa mwaka huu wa Hijria, katika kukumbushana khutba yetu leo hii ya Ijumaa, tuanze na maudhu kama haya: thamaratu at-ta'a wa atharu al-istiqama. Thamaratu at-ta'a, matunda yanayopatikana kwa mja anapokuwa katika taa, wa atharu al-istiqama, na athari za istiqama, wa manafi'iha, na manufaa yake, wa barakatiha, na baraka zake. Ayuha al-ahibba, tumetaja kama utangulizi katika khutba yetu hii ya ambayo yatakayokuja, yale matunda ambayo yatakayopatikana na athari nzuri ambao yatakayopatikana na yaliyopatikana kwa wale waliopita, tutayataja katika khutba zitakazokuja insha Allah. Nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillah, والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. بالمناسب, tuko katika mwezi wa Muharram na neema nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala na furas alizotupa. Na kawaida twafundishwa katika Uislamu, si katika mambo ya kiulimwengu, kitu chaitwa intihazul furas. Intihaz alfuras, kupatiliza zile fursa ambayo mtu anayoipata hapa duniani. Watu wanapatiliza fursa wanazopata. Mtu kesho akaja akasema ya kwamba lau kama sikutumia fursa niliyoipata mimi leo singekuwa hivi. Huyu akalaumiwa, akaambiwa wamuona alikuwa na fursa hakuitumia yule, alishiriki mambo mengine na starehe, muangalie anrudi kwao yeye, hana hata nyumba yake, aleta kizaazaa ndani ya nyumba. Sisi fursa yetu ni kwa ajili ya akhira, ni kwa ajili ya Mola wetu. Walillahi alhamd. Fursa tumepata baada ya Ramadhani na kuingiliwa na ashhurul hajj na ashhurul hurum. Fursa ayuha alahbab tumepata katika masiku yaliyopita kuingiliwa masiku 10 bora katika masiku ya Dhulhijja. Ibn Rajab Al-Hanbali katika Lataif al-Ma'arif asema salafu salih walikuwa makumi matatu wakiyatukuza.
Kumi la mwisho la Ramadhani, kumi la mwanzo wa Dhulhijja na kumi la mwanzo wa mwezi wa Muharram. Makumi haya matatu Ibn Rajab Al-Hanbali katika Lataif Al-Maarif asema salafu salih walikuwa wakiyatukuza. Yashapita makumi 10 ya Dhulhijja, zimekuja athar na adilla ya kwamba makumi siku 10 za Dhulhijja za mwanzo ndiyo siku bora ala al-itlaq, hata kuliko siku 10 la mwisho la Ramadhan. Na hiyo wazi maulama washataja. Tuko katika mwezi wa Muharram, mwaka mpya wa Hijiria, ndani yake vile vile kuna opportunity na fursa, kama ilivyokuja hadith alipokea al-Imam Muslim, afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahi al-Muharram, saumu bora baada ya Ramadhani inayofuatia ni saumu ya mwezi wa Muharram. Ndiyo saumu ambayo ni bora baada ya saumu ya mwezi gani? Ya Ramadhan. Ayuha al-ahibba, adilla zilizothubutu ndani ya mwezi wa Muharram hapana shaka twajua, lakini katika mlango wa kukumbushana ya kwamba tusisahau wiki inayokuja kuna siyam ya saumu ya Ashura. Ashura ni siku ya tarehe 10 ya mwezi wa Muharram, ni siku ambayo ina tarehe ndani ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina akawakuta watu wanafunga siku kama hii, Mayahudi. Akawauliza, mbona mafunga siku kama hii? Wakamjibu ya kwamba twafunga ni siku ambayo Allah alimuokoa Musa alayhi salam kutokamana na vitimbi vya Firaun. Musa akafunga na sisi twafunga. Akawapata ya kwamba wao wanaamini itikadi hii, na Mtume akaikubali ya kwamba ni itikadi ambayo ni ya kweli. Mtume Musa alifunga kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na wao wakawa wafunga, na ndio akawaambia mimi nina haki zaidi kuliko nyinyi. Kwa hivyo mimi ikiwa leo nafunga au nitafunga, basi mwakani la asumanna at-tasi' wal ashir, nitafunga tarehe 9 na tarehe 10. Ashura Mtume alikuwa akifunga. Alikuwa akifunga vipi? Kabla ya kufaradhisha saumu ya Ramadhan, saumu ambayo ilikuwa ni wajibu Waislamu wanafunga ni saumu ya Ashura, kama katika hadith iliyopokewa muttafaq alayhi, sahabia Rubai' binti Muawidh radhiyallahu anha asema tulikuwa tukifunga siku ya Ashura, wanusawimu sibyanana, na watoto wetu wapia tukiwalazimisha wafunge, wakilia, wanaj'alu lahum al-lu'ba min al-ihni, tukiwapa mitoto ya midoli wakitezea, wakishikwa na ndaa wakijipurukusha. Mtume akitumiliza watu kwenye vijiji kwenda kuambia watu leo ni siku ya Ashura, aloamka ambaye hajala afanye imsak akae mpaka jioni, yule ambaye ashakula asile tena. Ndio ilikuwa ni saumu ya fardhi ya kwanza kufaradhishwa kwa Waislamu. Walikuwa kwao saumu ya Ashura ni wajib. Ilipofaradhishwa Ramadhani, ikiwa man shaa sama wa man shaa aftara, ikawa si khiari, atakaye afunge atakaye asifunge. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa kuhusu kufunga siku ya Ashura, akasema nataraji kwa Allah mwenye kufunga siku hii atasamehewa madhambi yake ambayo yaliyopita. Mpaka wengine katika maulama wakasema saumu ya Ashura ambayo mtu husamehewa madhambi yake ya mwaka uliopita ni saumu ya Musa, na saumu ya Arafa ambao mtu husamehewa madhambi yake yaliyopita na yatakayokuja ni saumu ya Muhammad. Hii ni kauli ya baadhi ya maulama, si nafsi, ni kauli ya baadhi ya nani? Ya maulama. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam yani akasema ya kwamba atafunga siku ya tarehe 9 na tarehe 10. Halafu baadaye akatwambia tuwakhalifu Mayahudi.
Khalifu alyahud sumu yawman qablahu wa yawman ba'dahu, wakhalifuni mayahudi katika siku ya Ashura. Wao wakifunga siku moja, nyinyi fungeni siku moja kabla yake na siku moja baada yake. Hii ni namna ya kwanza. Namna ya pili akasema sumu yawman qablahu au yawman ba'dahu, fungeni siku moja kabla yake au fungeni siku moja baada yake. Lakini baadhi ya maulama wakaonelea kwamba ni karaha, yani kufunga Ashura peke yake. Yani bora kabisa mtu aweza akafunga Tasua na Ashura, na mtu akifunga siku moja kabla ya Ashura ambao tarehe 9 na siku moja baada ya Ashura ambao tarehe 11, hadha huwa al-afdal biqawli kathirin min ahli al-ilm. Hii ndiyo bora kwa wengi katika ahlul ilm, waseme ya kwamba hii ya tatu ndiyo bora. Kwa hivyo fursatun la tuawadh, fursatun la tuawadh, fursa ambayo haifai, haina mabadiliko. Hatujui mwakani jamani ya kwamba tutawahi masiku haya au hatuwahi. Wengine tulikuwa Ramadhani tuko nao na leo washakwenda mbele za haki. Kwa hivyo ikiwa fursa intujilia kama hii, saumu ya Ashura, saumu ya Tasua, jamani tusiiwache, ya kwamba kwa yule ambaye atakayekuwa na nguvu ndani ya majumba watu wafunge siku moja kabla ya Ashura ambao ni Tasua, na baada ya Ashura manake waongeze siku moja, hilo ni bora kwa wao. Ayuha alahbab, tuko katika ashhurul hurum, mitume ya Allah ilifunga watu siku kama hii wakaitambua. Kwa hivyo sisi ni haki zaidi kuitambua ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbali na kuwa ni katika ashhurul hurum, ni katika miezi ambayo mitukufu. Insha Allah twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe ndani ya masiku haya tuweze kuipa na atupe afya ya kuweza kupatiliza masiku haya kwa kutekeleza ibada hii ya siyam, na sisi tuwe katika wale watu ambao maghfuran lahum. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alaina kull asir wa salli allahumma wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.